NATO na sera ya kujitanua huku ikiwa haitaki wengine wajitanue zaidi ya kuona wakinyong'onyea. Sehemu ya pili. Kama haitoshi, wakati Putin aliporejea tena madarakani mnamo mwaka 2012, kilikuwa ni kipindi ambacho NATO ilikuwa katika mkakati mzito wa kutaka kuivuta Ukraine katika jumuiya hiyo. Hilo moja. Pili, tukirudi nyuma kwenye wakati ambao Vladimir Putin alipoingia madarakani kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2000, mwaka mmoja baadaye 2001 Septemba 11, Marekani ilikuja kutikisa dunia mara baada ya majengo yake pacha ya kituo cha biashara cha kimataifa kushambuliwa na kuangushwa huko jijini New York. Na katika hali ya jazba, rais wa Marekani George Walker Bush akaitangazia dunia kuwa hiyo ni vita ya msalaba, kauli ambayo baadaye ilikuja kutenguliwa na mwezi Disemba mwaka 2001 vita dhidi ya Afghanistan ikaanza rasmi. Miaka miwili baadaye, yani mwaka 2003 tarehe 20 mwezi Machi, Marekani na washirika wake kwa mara nyingine ikaingia vitani na Iraq iliyokuwa ikiongozwa na Rais Saddam Hussein kwa madai ya kwenda kuangamiza silaha za maangamizi. Mwaka 2010 wakati Vladimir Putin akiwa waziri mkuu wa Urusi chini ya Rais Dmitry Medvedev, pia alipata kushuhudia kulipuka kwa Arab Spring iliyokuja kuzitikisa nchi nyingi za Afrika Kaskazini na Uarabuni, na hadi kufikia mwaka 2011 vita ndani ya nchi mbili tofauti, Libya Februari 15 na Syria Machi 15, vikaanza, huku vikichagizwa na kuongoza kwa kiasi kikubwa na nchi za jumuiya ya NATO pamoja na washirika wao. Hivyo basi Urusi chini ya Vladimir Putin mwaka 2012 ilikuwa imeshuhudia mengi juu ya nguvu kubwa ya NATO katika kushinikiza mikakati yake ndani ya UN na UNSC ili kuhakikisha kwamba mipango yake inatekelezeka kwa namna yoyote ile, iwe kwa ridhaa ya UN ama la. Ni wazi kwamba hali hii haikuipendeza Urusi, na kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ikijipanga kwa siri kubwa ili kuhakikisha kwamba inarudisha heshima yake duniani na kuja kuifanya Marekani, ambayo ndiyo kiranja mkuu wa NATO, kuja kujua kwamba ile imani iliyonayo kuwa kule kuanguka kwa Umoja wa Sovieti iliyoanza mwaka 1921 na kuja kusambaratika mwaka 1991 kumeondoa nguvu ya ushindani duniani, na nguvu pekee iliyobaki sasa ni upande wa magharibi tu, ni kujidanganya. Inapaswa ijue kuwa nguvu ya Umoja wa Sovieti ilikuwa ni Urusi, na Urusi yenyewe bado ipo, eneo ambalo Urusi chini ya Rais Putin ilikuja kuanza kuithibitishia Marekani na washirika wake kwamba bado ipo, na si kuwepo tu, bali na nguvu ya kuweza kukabiliana na matendo yao dhidi ya nchi nyonge duniani. Ni nchini Syria ambako iliamua kusimama pamoja na Rais Assad ili kuhakikisha haondolewi madarakani kwa mashinikizo ya nguvu za nchi za Magharibi kama zilivyofanya huko Libya. Kwenye vita hii Urusi ilikuwa na malengo matatu. Moja, kuzuia utaratibu mbaya ulioanza kuota mizizi uliokuwa ukiungwa mkono na Marekani kwa kuwang'oa madarakani viongozi wa nchi mbalimbali kimabavu. Pili, kuvunja uzio wa kutengwa kisiasa baada ya kupitia kipindi cha kuonekana dhaifu, pamoja na kuilazimisha Marekani ijue kwamba pale inaposhughulika na Urusi basi ishughulike huku ikijua kwamba inashughulika na mkubwa mwenzake duniani. Tatu, kuwajulisha wananchi wa Urusi kuwa Urusi bado ipo imara na yenye nguvu kama ilivyokuwa kwenye nyakati za Usovieti, na pia ina uwezo mkubwa katika kushughulikia siasa za kimataifa. Kabla ya kuendelea na ya Syria, hebu turejee nchini Ukraine nako ili tuweze kuona hali ilivyokuwa katika makabiliano ya Urusi dhidi ya kambi ya magharibi ikiongozwa na Marekani. Baada ya mapinduzi baridi ya mwaka 2014 yaliyomng'oa Rais Viktor Yanukovych, ambaye alikuwa mshirika mzuri wa Urusi na ambaye baada ya mapinduzi alilazimika kukimbilia nchini humo, hali ya Ukraine ilianza kuwa tete. Mapinduzi hayo yalianzia kwenye sakata la maandamano ya Novemba 21, 2013 mjini Kiev, pale waandamanaji walipokuwa wakipinga maamuzi yaliyofanywa na Rais Viktor Yanukovych ya kusimamisha mchakato wa matayarisho ya kutia saini makubaliano ya ushirikiano na AU, mchakato ambao nyuma yake kwa mtazamo wa Moscow kulikuwa na njama za siri za kutaka kuingiza Ukraine kwenye mchakato mwingine wa kuja kujiunga na NATO. Baada ya mapinduzi, Petro Poroshenko alichukua nafasi ya urais. Mapinduzi hayo hayakupokelewa vizuri na baadhi ya wananchi wa Ukraine na kusababisha kuja kwa maandamano mengine ya kupinga kuondolewa kwa Viktor Yanukovych yaliyoanzia mjini Kiev. Kadiri maandamano hayo yalivyozidi kushika kasi, huku vyombo vya dola vya Ukraine vikijaribu kukabiliana nayo, matokeo yake waandamanaji hao wakabadilika na kuwa wapiganaji ambao mwishowe walikuja kufanikiwa kutoa sehemu muhimu huko Crimea, na ndipo Jamhuri mpya Crimea ikaja kuanzishwa na kujitangazia uhuru wake. Wakati Ukraine ikijipanga kukabiliana na wapiganaji wa Crimea, Urusi iliingilia kati kwa kuingiza kikosi chake na kuvifurusha vikosi vya Ukraine, na kisha ikatoa Crimea na kuifanya kuwa sehemu yake. Tukiachana na Crimea, maandamano yalikuwa yakiendelea kwenye maeneo mengi, na kutokana na waandamanaji kubadilika na kuwa wapiganaji, Rais Petro Poroshenko aliviagiza vikosi vyake kukabiliana na wapiganaji hao, na katika harakati za kukabiliana nao vikali, hatimaye akafanikiwa kuwasukumia huko Donbas, na wapiganaji hao kuja kulifanya eneo hilo kuwa ngome yao rasmi. Pamoja na kuja kuzaliwa kwa Jamhuri ya Watu wa Donetsk na Jamhuri ya Watu wa Luhansk zilizokuja kujitangazia uhuru kama ilivyofanya Crimea, Urusi ilitambua uhuru wa jamhuri hizo mbili na kusababisha mivutano zaidi na Ukraine. Sasa hebu turudi tena nchini Syria ili tuweze kuona hali huko nako ilikuwaje. Kwa muda mrefu Marekani ilishirikiana na makundi ya upinzani wa Rais Bashar al-Assad ilivishambulia vikosi vya serikali vya nchi hiyo, na kwa kifupi utawala wa Assad ulikuwa ukielekea kwenda kuangushwa. Vladimir Putin aliiona hali hiyo ambayo ilizidi kumtonesha kidonda, na kwa bahati nzuri Bashar al-Assad naye baada ya kuona hali inavyozidi kumuia tete, haraka sana aliwasiliana na Moscow na kuiomba msaada. Urusi kaona kuwa hiyo ndiyo fursa hadhimu na wasaa sahihi kabisa kuionyesha Magharibi kwamba bado ina uwezo wa kukabiliana nayo kupitia nguvu za kijeshi. Mnamo mwezi Septemba 2015, Vladimir Putin aliagiza vikosi vya jeshi lake kuingia huko Syria kwa niaba ya Rais Bashar al-Assad, na moja kwa moja vilianza kwa mashambulizi ya anga dhidi ya vikosi vya waasi waliokuwa wakiungwa mkono na Marekani na washirika wake. Huu ni ukombozi wa fikra. Watu wengi hasa wa Afrika ambao wanawashangilia Magharibi dhidi ya Putin hawaelewi vita kubwa anayopigana Putin kwa ajili ya nchi yake na dunia kwa ujumla. Tungekuwa na uelewa mpana na sio wa roho wa pesa na waabudu Magharibi, basi kila Mwafrika angetakiwa kuunga mkono juhudi za Vladimir Putin the Great. Itaendelea sehemu ya tatu.